Mimi naitwa James Bwire, ndiye team manager wa Alliance Sports Academy ya hapa jijini Mwanza. Nimefurahishwa sana na ujio wenu na ameniambia kwamba mmekuja hapa hasa kutaka kukifahamu hiki kituo cha Alliance School Sports Academy cha hapa jijini Mwanza. Alliance School Sports Academy ni kituo ambacho kwa kweli wajibu wake mkubwa ni kulea na kukuza vipaji vya vijana kuanzia umri wa miaka 5 mpaka miaka 18. Kwa maana kwamba tuna kategori mbalimbali. Tuna kategori ya under 6, tuna kategori ya under 9, tuna kategori ya under 11, under 13, tuna kategori ya under 15, tuna kategori ya under 17 na hatimaye tuna kategori ya under 18. Kwa hiyo ni kituo ambacho kinalea vijana hao wadogo na wenye umri mdogo, lakini pia ni kwa vijana pamoja na wasichana. Kwa hiyo tunaangalia jinsia zote mbili, tunaangalia pia, tunakumbuka pia na wasichana. Kituo hiki kimeanza mwaka 2011 na tulianza na vijana 21, mpaka hivi sasa tuna vijana 178. Na vijana ambao tunao wengi ni ambao wanatoka katika familia maskini, ambao wazazi wao kwa kweli hawana uwezo. Sasa sisi kama kituo tunawachukua hao vijana, tunahakikisha kwamba tunawasomesha katika shule zetu bure, lakini kikubwa pia tunaendelea kukuza vipaji vyao. Gharama ya kijana mmoja kwa maana ya kupata elimu na kwa maana ya kuendelea kukuza kipaji chake, tunagharamia kwa mwaka shilingi milioni 4,905,000. Kwa hiyo unaweza kuangalia ukipiga hesabu kwa vijana 178 ambao tulionao kwamba kwa mwaka kituo nani shule za Alliance gharamikia kiasi gani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hawa Tanzania ambao wana vipaji vya mpira wa miguu namna gani tunawaendeleza vipaji vyao pia na kuweza kuwapatia elimu ambao baadaye itaweza kuwasaidia katika maisha yao. Lakini sio kwamba tuna base kwenye mambo ya mpira wa miguu, pia tuna train pia uamuzi kwa maana ya marefari. Ukiangalia tuna vijana wengi wengi sana ambao tuna train uamuzi. Hata ukiangalia mashindano ya MTASHUMTA ya mwaka huu kitaifa, mashindano ya UMISETA ngazi ya taifa ya vijana wetu wa Alliance Sports Academy ndio wamekuwa waamuzi katika mechi hizo, na watu wengi kwa kweli wameweza kufurahia na wameridhika na namna gani wamekuwa wakiweza kuamua mashindano hayo. Sambamba na hilo, kituo chetu sasa kimepanuka kwa namna moja ama nyingine, na kwa hivi sasa tuna vilabu viwili. Tuna kilabu cha wasichana inaitwa Alliance Queens, lakini pia tuna kilabu cha timu ya wavulana ambayo inaitwa Alliance Football Club. Hivyo vilabu vyote ni vya watoto wa shule. Na vilabu hivyo vimeweza kuwakilisha Tanzania. Huu ni mwaka jana ilikuwa ni mara ya pili katika mashindano ya shule za sekondari za Afrika Mashariki na Kati. Kwa mwaka juzi alifanyika nchini Rwanda, ambapo timu ya wavulana Alliance Boys waliweza kufikia fainali, wakatolewa kwa matuta. Lakini mwaka jana pia tumeweza kushiriki nchini Kenya katika jiji la Eldoret, ambapo kwa bahati mbaya timu zetu zote zimeweza kutolewa katika hatua ya robo fainali, hatukaweza kufanya vizuri sana. Lakini kipindi hiki pia tunajiandaa kwamba tuweze kuwakilisha nchi yetu tena katika mashindano hayo hayo ya shule za sekondari za Afrika Mashariki ambayo yanategemea kufanyika nchini Uganda katika jiji la Kampala. Kama nilivyosema, tuna vilabu viwili, ya wasichana na ya wavulana, lakini ya wavulana sasa hivi inacheza ligi daraja la kwanza ngazi ya taifa, na tunajipanga ili angalau mwaka huu tuweze kufanya vizuri. Mwaka jana katika kundi letu, kundi C, tulikuwa na nafasi ya pili baada ya Singida. Sisi tulikuwa wapinzani wakubwa sana wa Singida. Singida tulipambana nao, lakini bahati nzuri, bahati ilikuwa upande wetu, bahati ilikuwa upande wao, wenzetu wakawa tayari wamepanda. Na sisi tunaamini kwamba kuna siku pia na sisi kuna mwaka ambao na sisi nyota yetu itawaka na tutaweza kufanya vizuri zaidi. Nadhani hayo ndio maelezo yangu kwa kifupi. Asante sana.
Labda mkurugenzi, tulisikia kuna habari, unajua kuna watu waishasikia kuna vijana wa Serengeti Boys ambao wanaoandaliwa kuja kwa timu ya Serengeti Boys wako Alliance, lakini pia katikati hapo tukasikia kwamba wametelekezwa. Kwanza tunaomba tupate ufafanuzi, hao vijana wa Serengeti Boys ambao wanatazama kuja kwa timu ya Serengeti Boys walikuwa Alliance, walipatikanaje na hapo wamefikaje? Alafu ufafanue jinsi habari za kusema wametelekezwa zikoje, na kama labda kuna makubaliano yote yamefikiwa na TFF mpaka sasa hivi.
Naomba tu niseme kwamba kwa kweli hapo nyuma kidogo kulikuwepo na sitofahamu ya hapa na pale, lakini nashukuru kwamba juzi, ilikuwa ni jana baada ya mechi ya Taifa Stars na timu ya Rwanda, baada ya kuwa imekamilika, nilipata nafasi ya kuweza kuwa na viongozi wa TFF, kwa maana nilionana na kaimu katibu mkuu ambaye ni mzee Madadi, lakini pia nikapatika pia kwa na makamu mwenyekiti, tukazungumza nao na mpaka tumefikia hatua sasa tumeweza kuweka vizuri, na mpaka sasa hivi mahusiano yetu ni mazuri, na sasa hivi sasa nadhani mambo yanaenda kama ilivyokuwa mipango hapo awali. Kwa hiyo nafikiri sasa, najua vitu hivyo vinatokea, lakini mwisho wa siku watu wakikaa mezani wakazungumza, mambo mara nyingi huwa yanakaa sawa sawa. Najua meza ndio kila kitu. Kwa hiyo tumeshakaa tumeweka sawa sawa, sidhani kama kuna lolote ambalo limeharibika. Vijana bado wapo, wanaendelea kupata elimu kama kawaida. Vijana bado wapo, wanaendelea kupata huduma yao nyingine wanayohitaji ya kuendelea kukuza vipaji vyao, na TFF pia wameahidi kwamba yale ambayo yanahusiana nao kama shirikisho basi wataweza kuyasimamia vizuri. Nadhani hayo ndio maelezo yangu kwa kifupi.
Vijana walipatikanaje, mheshimiwa?
Hao vijana nadhani kuna mashindano yalifanyika hapa ya mchujo. Ilikuwa ni mwaka 2000 nadhani na ilikuwa ni 2000 nadhani na 14 nadhani mwishoni mwishoni, sikumbuki kama ni 14 ama 15. Mashindano yalifanyika hapa Mwanza. Timu zote za Tanzania zilikuja hapa kufanya mashindano hayo, wakafanya scouting, wakawa sasa wamepata hao vijana na baadaye wakawa wamewaweka hapa Alliance. Kwa hiyo wako hapa kuanzia mwaka 2014, 15 nadhani, 2015, 16 na sasa walikuwa vijana 22. Kati ya vijana 22 tulikubaliana na TFF kwamba wao walipie vijana 10 na sisi Alliance tutalipia vijana 10.
Sauti.
Vijana ambao walikuwa selected na wakaletwa hapa walikuwa ni vijana 22. Kati ya vijana 22 sisi kama Alliance tutalipia vijana 10 na TFF wanalipia vijana 12. Kwa idadi yao ni 22.